Mchakato wa kutafuta utaratibu wa kufungua maeneo ya kuabudu, harusi na ibada za wafu kwenye maeneo ya kuabudu unaendelea kushika kasi. Siku 10 tangu kamati maalum ya kuweka mikakati ya ufunguzi kutwikwa jukumu hilo. Kamati hiyo inasema imepiga hatua za kuridhisha hadi sasa.
Jumatano iliyopita, na tukawa na zaidi ya viongozi 400 ambao walihudhuria na tukapata maoni yao. Kwa sasa tuko katika kazi hii ya kuangalia hayo maoni yote, kuyaunda kwa njia ambayo sasa tunaweza toa zile zinaitwa guidelines.
Waumini wakizidi kuomba kuruhusiwa kufunguliwa kwa maeneo ya kuabudu, Askofu Mkuu Anthony Muheria anahimiza wote kuwa na subira na kuendelea kufuata kanuni za serikali za kukabili kusambaa kwa virusi vya korona.
Tuomba tuwe na uvumilivu. Sisi sote tunatamani tufike mahala ambapo tutaweza kufungua makanisa kipolepole, yani kwa taratibu.
Viongozi wa kidini wanasema wanaendelea kupokea maoni na kusikiza sauti tofauti, wakialika umma kushiriki kupitia mtandaoni kutoa maoni kabla ya tarehe 2 mwezi Julai.
Hivi karibuni tutaweza kumaliza hayo, kuunda yale inaitwa guidelines ambazo zitatuongoza kwa kufungua mahala pa ibada.
Huku maeneo ya kuabudu yakiendelea kufungwa kwa muda usiojulikana, baraza la madhehebu linaendelea kupokea maoni ya utaratibu wa ufunguzi, huku baraza hilo likitarajia kumpokeza Rais Uhuru Kenyatta ripoti ya kwanza wiki ijayo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.